Tambua kwamba hii ni kwa sababu ya ushirikiano ndani ya sekta binafsi pamoja na AZAKi za kiraia. Tumepatana na AZAKi za kiraia tofauti hapa nchini pamoja na nje ya nchi ili kuwezesha financial inclusion. Kuendana na maono ya 2050, nadhani sote tunafahamu kwamba Tanzania iko kwenye mchakato, yes, wa kudetermine ile development plan au Vision 2050. Lengo letu kama Vodacom ni kuungana na AZAKi za kiraia na kusaidiana kuimarisha utawala bora na kuwahusisha vijana na mambo muhimu yenye tija ili kuendana na mwenendo wa dunia. Kuboresha mazingira ya biashara na uwekezaji ni muhimu pia kwa ukuaji na ushirikiano wa taasisi mbalimbali. Unaweza kutoa fursa za upanuzi wa soko la Tanzania ikiwa kwa majirani barani Afrika na duniani kote. Yote haya yanawezekana tukikaa na kujadiliana na kukubaliana na kufanya kazi kwa pamoja.
Mbele. Lakini baada ya kufanya hivyo, baada ya kuwa na sauti na kuwa na maono, tunafanya nini pamoja ili kuweza kuleta thamani katika michakato hiyo ya maendeleo. Kwa hiyo na hii nafurahi sana kwa sababu kwa wanaoifahamu vizuri FCS, kauli mbiu yetu, slogan yetu ni facilitating partnerships for development, kwa maana ya tunawezesha ushirikiano kwa maendeleo. Kwa hiyo ushirikiano huu, makubaliano haya na Vodacom yanalenga moja kwa moja kwenda kwenye kuchochea michakato ya maendeleo nchini Tanzania.